Tarehe 30 mwezi wa 6 Chama cha Mapinduzi kilimpokea rasmi aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu wa Chadema na aliyekuwa mbunge wa Iringa Mchungaji Msigwa. Sisi kama Mwananchi Digital tukaamua kumtafuta kufanya naye mahojiano ili tuweze kufahamu baadhi ya vitu kutoka kwake. Na haya ndio yalikuwa mahojiano yetu na Mchungaji Msigwa. Mheshimiwa Msigwa, ilichukua muda gani hadi kufanya uamuzi wa kutoka Chadema kwenda CCM na unakumbukaje hiyo hali?
Kwenye swala kama hili ukisha make up your mind haihitaji a minute, si unaamua tu kwamba naenda. Fikra zinakuja, lakini maamuzi ni siku moja. Kwa hiyo kunakuwa na tafakari mpaka unafikia conclusion. Siwezi kusema exactly ni muda gani, lakini niliamua kufanya maamuzi na hatimaye nimehamia Chama cha Mapinduzi.
Wiki kadhaa zilizopita ulikata rufaa baada ya uchaguzi wa kanda, umeondoka na rufaa ile haijajibiwa. Na kuna kitu chochote ulichobaini kwenye rufaa ile?
Ni kweli nilikata rufaa, sasa hivi ni karibu mwezi rufaa haijashughulikiwa, na ili hali rufaa zingine zimekuwa zikishughulikiwa kwa haraka haraka. Kwa hiyo hicho nacho ni kiashiria cha kwamba kuna ukiukwaji mkubwa sana wa kusimamia katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini la pili ni kwamba rufaa kuna watu wengine zinakaga mwaka hata miezi 6, kuonyesha kwamba haki haitendeki ndani ya chama. Kwa hiyo hizo ni dalili tosha. Sasa kama mtu kama mimi ambaye nimekuwa kiongozi, nimetoa malalamiko lakini hayajafanywa kazi, ni ndio mambo kama hayo.
Uliwahi kuulizwa ukasema ukihamia CCM nyumba yako ichomwe, na hiyo klipu ambayo ulitamka maneno hayo inatembea sana katika mitandao ya kijamii hivi sasa. Unazungumziaje hilo swala?
Ili swali lilosema nilisema nikihama nyumba yangu ichomwe, ili lazima katika masuala kama hayo yote lazima mumeweka katika muktadha, ilikuwa katika context gani? Niliyazungumza ya mambo wakati ule wimbi la watu kuhama tukiwa bado wabunge na wengine bado madiwani. Na nilizungumza kwa maana kwamba nilikuwa nimepewa dhamana ya ubunge, ni lazima nihakikishe nimemaliza dhamana ya ubunge na hata madiwani ambao walihama. Kwa hiyo mkilirudisha swala hili kwa wakati wa sasa ni kwamba hili swali linaulizwa nje ya muktadha, kwa sababu mimi sasa hivi ni mchezaji huru, sijawa mbunge wala diwani. Kwa hiyo nimeondoka kipindi ambacho muda wangu wa ubunge niliumaliza. Kwa hiyo hao wote wanaolitumia hii clip,
Na unawaambia nini wana Iringa na wana CCM watarajie Msigwa yule mwenye msimamo na itikadi zile zile, ama kuna utofauti kidogo?
Of course kuna tofauti kubwa kati ya ku criticize na kudefend. Sasa hivi niko kwenye chama kinachotawala ambacho kimeshika serikali. Sio kwamba tutatetea mabaya ambayo watumishi wanashindwa kufanya kazi au viongozi wenye nafasi wanashindwa kutimiza majukumu yao, lakini kutakuwa na tofauti. Lakini Msigwa ni yule yule ambaye ninaamini kwamba wananchi wanatakiwa wasemewe kuwa sauti wasiokuwa na sauti. Kwa hiyo msimamo uko vile vile, sijabadilika, ni Msigwa yule yule. Sitanyamaza kama kuna vitu vya hovyo na vya kipuzi vinafanyika kwa nafasi yangu kwa kufuata taratibu za chama.
Na kumekuwa na maswali mengi mitandaoni, watu wanahoji kilichokuondoa Chadema ni kushindwa kwenye uchaguzi wa kanda pekee au kuna kingine ambacho hujasema kipo nyuma ya pazia?
Maadui zangu wanajaribu kufanya hiyo notion ionekane kwamba mimi nimeondoka kwa sababu nilishindwa kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyasa. Ukweli ni kwamba sio kwa sababu hiyo. Hata ningekuwa sio mwenyekiti wa kanda au ningeshindwa kama nilivyoshindwa kihalali, nisingelalamika. Kilichonifanya niondoke Chadema kikubwa ni kwamba Chadema imepoteza sifa na hadhi ya kuwa mkosoaji wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chadema nayo ina mambo kama ya Chama cha Mapinduzi. Kuna ufisadi, kuna mambo kama yale ambayo walikuwa wanakilaumu Chama cha Mapinduzi. Kuna rushwa, kuna haki haifuatwi, kuna maonezi mengi, hakuna demokrasia. Kwa hiyo sasa kama tunasimama hadharani kudai katiba mpya, mara tunasema demokrasia wakati ndani ya chama chetu hakuna demokrasia, tunapata wapi walali wa kuikosoa Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo ni bora nikakaa na watu wa Chama cha Mapinduzi ambao wako serikalini na wana sera na policy ambazo zinaweza zikabadilisha hii hali, kuliko kukaa na watu ambao wanajaribu kuwatoa watu ambao wako madarakani lakini na wenyewe wanafanya yale yale. Kwa hiyo huko ni kupoteza muda tu.
Ulikuwa mkosoaji mkubwa wa CCM, sasa umejiunga nao, nini kimebadilika sasa kwenye chama hicho?
Ni kweli nimekuwa mkosoaji, hainifanyi kwamba nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi yale mambo ambayo sio sahihi nitashindwa kuyakosoa. Umeona kuna wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi wana yale ambayo hayaendi vizuri wanasema, wanakosoa.
Si kwamba hakuna ukosoaji, lakini ukosoaji wa sasa utakuwa tofauti na ule wa mwanzoni. Lazima tukubaliane, kwa sababu ni vyama viwili, kingine kiko nje, kingine kiko ndani.
Lengo lako la kujiunga na CCM ni nini hasa?
Lengo langu kubwa la kujiunga na CCM ni nikiwa nje ya CCM nimekuwa nikitoa mawazo, maoni na ushauri na kutaka kuleta fikra mpya ambazo zitaleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi ndani ya nchi. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo, na inakuwa rahisi kwa kutoa mawazo mbadala na fikra zingine ambazo zitakisaidia chama na nchi kwa ujumla. Pamoja na kwamba tuna vyama vya upinzani, vyama vya kisiasa, lakini tuna nchi ya kuijenga. Kwa hiyo mawazo yangu na maoni yangu nimetaka yasikilizwe kwa karibu zaidi kuliko nilivyokuwa Chadema, ambako kimsingi na kwenyewe nimeona kuna shida kubwa sana ya kidemokrasia, haki na hata management ya chama ni ya hovyo kabisa.
Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwakani. Unakusudia kugombea ubunge tena kupitia chama hicho cha CCM ama kuna walakini wowote ule? Ni tatizo gani kubwa ndani ya Chadema ambalo ungependa kuona linafanyiwa kazi ili chama hicho kiwe imara zaidi?
Tatizo kubwa ndani ya Chadema, ili Chadema ijikwamue na kuwa chama kizuri cha upinzani, ni kwanza mwenyekiti amekaa sana madarakani. Amefika mahali nadhani amejimilikisha chama. Lakini kukaa sana madarakani sio tatizo, lakini hana kitu kingine kipya zaidi ya kusema zungusha ngumi, zungusha ngumi. Sasa kizazi kimebadilika sana. Yeye ni mtu aliyezaliwa wakati wa baby boomers, ni muda mrefu sana. Baby boomers ni wale watu waliozaliwa baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Ukiangalia toka kipindi chake kulitokea generation X, kukaja generation millennial au Y hiyo ya pili, kukaja generation Z ya tatu, na sasa hivi kuna generation ya nne ambayo ni alpha. Kwa hiyo unakuta kuna vizazi vinne mbele yake baada ya yeye kuzaliwa. Kwa hiyo haendi na wakati kwamba hivi vizazi vinne hivi akatengeneza chama ambacho kina accommodate. Anafikira zile zile, kunja ngumi, kunja ngumi. Ulimwengu umebadilika, chama kimekuwa hakiwezi kuattract tena vijana, wakina mama corporate wengi huwezi kuwaona Chadema, ni wale wale. Kwa hiyo kunahitaji mabadiliko makubwa sana na reformation kubwa ya uongozi wa juu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Otherwise ni kuwapa wananchi imani potofu.